Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Usikum ya jama'at alkhairi wa iyaya bitaqwa Allah wa ta'atihi wa laqad faza almuttaqun wa uhadhdhirukum wa iyaya bima'siyati Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma za ziada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kutahadharisheni na kuitahadharisha nafsi yangu katika swala zima la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kutokana na siku adhim, siku tukufu, siku ambayo shekhe wetu Fadilatu Sheikh Hassan Kabeke, Sheikhul Wilaya, ameiteua na kuiweka kuwa ni katika moja ya siku zake tukufu, siku ya mayatima. Ndugu zangu katika imani, hebu sikiliza hadithi na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wa Allah anasema katika hadithi hii fima rawahu al-Bukhari wa Muslim, katika hadithi muttafaqun alayhi kabisa, hadithi ambayo Mtume aliinadi mbele za masahaba. Sikiliza maneno ya Mtume akiagiza kwa masahaba. Mtume akasema, ana wakafilu lyatima fil jannati kahataini wa ashara bisababati walwusta. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kabla sijaingia kwenye hii hadithi, Allah subhanahu wa ta'ala sema waj'alna min kulli shay'in sababa, kila kitu kina sababu. Leo mayatima baada ya kusahauliwa, leo wajane baada ya kusahauliwa, leo watu almustad'afina fil ardi baada ya kusahauliwa, kukawepo leo mala sio wanawake duniani, sio akina baba duniani. Ndiyo maana leo unaona hizi genge ambazo zinazosumbua nchi, kwa sababu watu hawana huruma katika mioyo yao, wamesahauliwa, tarbia hakuna, wanaowakumbuka hakuna. Kwa hiyo wanaona hamna cha kupoteza, hakuna cha kupoteza. Hivi unafikiria kama leo jamii na viongozi wa kidini wa kiroho katika dini yetu ya Kiislamu na katika dini zingine zilizopo duniani, viongozi wa nchi dunia Tanzania na nje ya Tanzania wangeliibeba hii hadithi, ana wakafilu yatima fil jannati kahataini wa ashara bisababati walwusta. Leo hii dunia ingeliharibika. Leo hizi genge zinazosumbua mtaani zingekuwepo. Leo wanaolala kwenye vibanda vya kina mama ntilia wangepatikana, wangelikuwepo. Kila mmoja angelimbeba yatima kwa uwezo wake na nafasi yake. Lakini wakati unafanya hayo, je, umejihakikishia malipo aina ngapi? Malipo umeyapata aina mbili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi mtume mwenyewe na yule atakayemlea yatima, akambeba yatima, akamthamini yatima, akamweka katika pati ya maisha yake, nitakuwa na yeye pamoja katika pepo. Yani unapata njia, yani unapata nafasi ya VIP pamoja na mtume kuwepo peponi. Lakini leo wakawasahau, wakawatelekeza, wakawaacha na kuwaacha wakawa ni watoto wa njia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nitoe wito sasa, kama wito aliotoa shekhe wetu, shekhe wa mkoa, kuwajulisha na kutaka masponsa kwa ajili ya siku hii, basi na wale watu majumbani na wao walee mayatima. Nimalizie kusema leo hizi geti kwenye majumba haya ya watu sio stara kama zamani. Hizi geti ni kwa ajili ya uchoyo wa watu. Hawataki ngongongo kila muda, hawataki tunaomba chumvi kila muda. Sasa yatima ana hali ngumu, mjana na hali ngumu, unafikiri ataenda kwa nani? Kwa hiyo leo sasa wakaona ili kutoatoa chumvi na unga na nini na sukari kusiwepo sana, wakaweka na geti, wakaacha kuweka mliza, wakaweka na honi. Wanakuambia honi, umeme ulikuwa umekata, siku hatukusikia honi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuishi katika mafundisho ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wabarakatuh.